Karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha Jukwaa la KTN. Nao kwenye studio Joseph Learamo ambaye ni msimamizi katika Kenya Meat Commission, idara ambayo inahusika na uchinjaji na uuzaji wa nyama, ni idara ya serikali hii mtazamaji, na vile vile Richard Chuma ambaye ametoka katika idara moja ambayo inahusika na mipango ya bima kwa wanyama. Ni mpango ambao kidogo nimemwelezea unavutia, ndio maana unakuta macho ya watu wengi yameelekezwa, hususan wakati huu ambapo sasa wanakaribia kuwalipa wale wafugaji hapa nchini Kenya. Labda Richard, ni mpango gani mnaotumia kuwalipa wafugaji?
Ule mpango tuko nao Bwana Ali ni kwamba saa zile tumeangazia tukaona lishe ya mifugo kule nje imeenda chini, ndio tunaambia watu wa bima, zile kampuni za bima tumenunua bima kwao, kwamba sasa lazima walipe wale watu tumewapatia bima hizo pesa.
Aha.
Wakipata zile pesa, hizo pesa ni watafute chakula ya mifugo, watafute dawa za mifugo, watafute maji kwa mifugo, waende wapeleke hizo mifugo mahali kuna lishe ya kutosha, ili kwamba wakati huu wa kiangazi au mifugo isiathirike.
Aha. Aha.
Ili
Na mifugo yenyewe kwanza ni kima gani, kwa ukubwa gani ama wingi gani wa mifugo kulingana na bima? Bima inachukua vipi?
Hii ya serikali tu, sababu wafugaji wanakuwa na mifugo nyingi, serikali haingeweza kupatia kila mfugo bima. Kwa hivyo tunatafuta kiasi fulani ya watu kwenye kaunti moja, kama tuseme 2500, na hao kila mmoja tunapatia mifugo hao ng'ombe kama 5, mbuzi kama 50 na ngamia kama 3, ili kwamba hizo ndo tutazuia. Utafiti umeonyesha kwamba mfugaji akibaki na ng'ombe 5 na hizo zingine siishe, anaweza kujitoa pale ajirudishe tena kwa ile maisha yake.
Aha.
Lakini akienda chini ya hizo mifugo ng'ombe 5, anaweza enda kabisa awe fukara, destitute.
Maskini, ndio, ndio.
Sasa tunazuia ili asiteremke pale chini, ili ya kwamba wakati kiangazi kiisha, kwa bahati mbaya mifugo yote imeisha, hii 5 tumezuia ili aendelee kujikimu kwa maisha kuanzia na hizo 5.
Aha. Aha. Munaanza kuwalipa wafugaji kesho, munawalipa kwa namna gani na mumeweka mikakati gani hasa?
Ndio, naam. Wale wafugaji tumewachukulia bima, tunaanza kuwalipa kesho na tunawalipa kupitia kwa M-Pesa. Tunawalipa wale wako na bank, wengine tuliwajulisha wafungue bank accounts. Wale wako na bank accounts tunawalipa na bank accounts. Wale bado hawajafanya hivyo, tutacheck saa hii ziko tayari. Tutaenda tutashirikiana na watu wa kaunti waende wapate check zao.
Aha. Vyema kabisa. Joseph, kwa upande wenu nyinyi munafanya nini katika kuangazia kama katika siku zijazo mifugo inakuwa inasimamiwa vyema kabisa bila kupata hasara ambayo imeweza kupatikana hivi sasa kupitia kununua mifugo ile, kuwachinja, kuuza nyama na ingine hata kutoa kama misaada ya chakula?
Ndio. Haswa tunaomba serikali kwa ajili kuna ile bill iliko bunge ambayo serikali inaweka policy fulani ya kuwa wanyama sio vizuri waashwe ili waodhofike wawe kabisa chini. Waangalie vile watafanya hii offtake iwe continuous program, ili hata wakiwa na afya wakulima wapewe funzo ili wauze wanyama yao haswa wakati hata wako na afya.
Aha.
Wahakikishe ya kuwa wakiuza wapunguze ili watumie kutengeneza mbinu za lisho ya wanyama.
Aha. Aha.
Wasiache mpaka wakati wa janga la njaa wanaanza kuanza kuuza wakati hata pengine bei iko chini, bei iko chini na hawatapata pesa.
Aha.
Wakati hii ingine ambayo mvua ikinyesha na wapate lishe bora, wanapaswa kuuza sehemu ya hawa wanyama na watengeneze kama feedlot pahali fulani, wao wengine wakibaki wanapewa wanalishwa vizuri.
Aha. Aha. Mpango wenu sasa katika kumalizia munaelekea wapi ama umekamilika?
Sasa mpango huu imekuwa sasa ndio inaelekea hata kuwa mchangamfu sana, ambayo ni challenging kwa ajili drought inaanza kuwa mbaya ikielekea tukitarajia mvua.
Aha. Ndio.
Lakini haswa serikali imeweka mikakati tuangalie hawa wakulima mpaka mwezi wa 5, hata baada ya mvua Kisha kwa ajili mvua hata ikinyesha, kama hawa wanyama hawajapata bado lishe, hawajapata malisho bora wakati huo hakuna nyasi, bado watakuwa chini kiafya.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
So tutazingatia at least kununua kwao. Tumefanya phase 1, sasa hii tunaelekea phase 2, phase 3, na ni wakati najua tunaomba pia kwa ajili wakiwa wanyonge, mvua kubwa ikinyesha wataanza kufa wengi.
Aha.
So tunawaomba wakulima, tukitembea sehemu kaunti zote hizo 23 ambayo ni sehemu kame, tutashirikiana nao kwa ajili haswa tunafanya mpango na county government tukishirikiana na also tukishirikiana na county commissioner, tunaangazia wananchi na tunawapea habari, alafu kisha tunanunua wanyama, tunawachinjia, tunawapa nyama.
Ndio. Kumaanisha awamu ya kwanza, pili na tatu zimefaulu upande wenu.
Zimefaulu.
Asante sana. Kumalizia tu dakika moja tu kwenye mpango wote siku hii ya leo, kumalizia kipindi chetu, una yapi ya kuongezea?
Ni kwamba huu mradi wetu ni mbinu mpya, ni kitu haijajaribiwa mahali kwingine, na tunafurahi ya kwamba tumeona imeanza kutoa matunda yake.
Aha. Aha.
Tumekuwa tu miaka 2, lakini mwaka wa pili kwa hii kiangazi tunatoa zile pesa milioni 215 siende kwa wafugaji kwa mifuko yao ili wasaidie kupambana na kiangazi.
Ndio. Aha. Asante sana kwa kufika siku ya leo Richard Kiuma na vilevile Joseph Leramo, bila shaka Leramo, asanteni sana nyote kwa kuweza kufika kuwaelezea Wakenya kuhusiana na mradi huu hususan katika jamii ya wafugaji hapa nchini Kenya ambao ndio watapata faida, na vile vile masuala ambayo wangefaa kuangazia katika wakati ambapo mvua kubwa inatarajiwa kunyesha, na ndio wakati ambapo unakuta pia mifugo mingi huwa inapoteza maisha yao. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN jioni hii ya leo, ambapo nilikuwa namshikia mwanahabari mwenzangu Zubeda ambaye hakuweza kufika siku hii, lakini kesho panapo majaliwa yake Muumba basi atakuwa nanyi. Naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu tayari amewasili katika studio zetu. Mashirima Kapombe atakuchukua kukuarifu na habari ambazo zimeweza kuchukua vichwa siku hii ya leo, ni habari kuu hapa nchini Kenya. Niite Manzu, endelea kuwa nasi.